Anza Julai mosi. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao wanachama hapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30, 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa club kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa sisi tukakubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali haya yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi. Hatupo wala kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaeka sio vitaa, hakuna shida as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndo hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Sio kuna nini media gani hapa iko live, kaniambia nimesikia na niambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya message, najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia. Hii hapa kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai Peter, mmeona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya. Ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini kama amefanikiwa amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zanguni, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama. Sasa hii kampeni ya tofali la ubingwa, tofali moja tayari ishaondoka hii. Tunataka kila mwanachama duniani wa Yanga, we shabiki wa Yanga, lipia shilingi 24,000. Ukishalipia 24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani. Nje ndani. Wakitaka player sisi tunamtaka player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizengo, mizengo pia tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana. Wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndio wanayanga watakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia. Ani Ramadhani Kamwe jana kiukweli muangalia babangu hali yake sio nzuri. Ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Babangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naona naye alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini mtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake.